Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mataji katika hiyo ngazi ya vilabu barani Afrika, lakini uzoefu wao nikimaanisha wa kucheza mashindano kwa miaka mingi na mashindano ambayo tofauti tofauti, kombe la washindi, Champions League, kombe ya shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kucheza mashindano. Haimaanishi kwamba Biashara wanatakiwa wamwagiwa maji saizi wawe kama kuku aliyemwagiwa maji, kwamba yani awe mnyonge. Hapana, hii ni mechi nyingine tofauti, ni mechi mpya kabisa ambayo of course huwezi kuignore, yani huwezi kufumbia macho CV na uzoefu wa timu katika mashindano, lakini mpira wa miguu tunajua jinsi ulivyo. Unaweza ukaja na CV yako kubwa kushiriki na uzoefu wako, lakini katika mechi husika ni maandalizi ya mechi, ufundi wa mwalimu, ufundi wa wachezaji na mbinu za kutoka timu zote mbili ndizo ambazo zinaweza zikaamua matokeo.
Yeah. Yeah.
Kwa Biashara wenyewe achoangalia ni msikia hapa kiongozi wa Biashara Mkule amemuuliza kwamba umeifuatilia vizuri Al Ahli Tripoli. Nafikiri hiyo ndio jambo la msingi, lazima umjue mpinzani wako, umjue kwamba nguvu yake iko wapi na udhaifu wake uko wapi, best player wao ni nani na nani, timu yao inacheza kwa staili ya namna gani, na hiyo itakuwa ni kazi ya kocha sasa Odhiambo kujua ripoti atakayoipata na kama ameangalia ile timu jinsi inavyocheza.
Yeah.
Vinginevyo kama hujaiangalia, maana yake inabidi uiandae timu kulingana na wewe unavyotaka icheze mechi ya nyumbani, kwa sababu hutotaka kuruhusu goli pale utakapoenda away.
Mm.
Kwa hiyo ni tafu, unajua kwa Watanzania na uhakika kama sio 100% basi ni asilimia takriban isizopungua 90 kwamba wengi wetu hatujaishuhudia vizuri Al Ahli Tripoli ikicheza. Kwa hatujui ni timu ambayo inacheza namna gani, ina wachezaji wa, of course wachezaji wengi wa Libya.
Mm.
Kitu ambacho labda naweza ningesema kwa wachezaji wa Libya ni kwa sababu tuliwahi kukabiliana nao na timu ya taifa. Nafikiri ilikuwa kwenye kuania kucheza CHAN, kitu kama hicho, kipindi cha Etienne Ndayiragije.
Yeah.
Kwa najua ni aina gani wachezaji. Technically wamezawadiwa kweli kweli, wana wachezaji ambao ni ufundi ufundi na kasi. Ni kwa sababu ni jamii ile ile kidogo kama Tunisia fulani hivi. Ni wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira, wanaweza wakatengeneza nafasi. Kwa inategemea na Biashara nao wako vipi. Uzuri ni kwamba moja, hawana majeraha yoyote, hakuna mchezaji ambaye ameumia.
Yeah.
Wachezaji wote wako fiti. Hapa katikati walipata break kwa sababu kulikuwa na international break. Kwa hiyo maana yake hakutakuwa na namna yoyote wachezaji kupata fatiki kubwa.
Mm.
Na uzuri ni kwamba katika timu yao nafikiri sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye aliitwa timu ya taifa lake, kwa sababu ana golikipa kutoka Uganda. Sidhani kama aliitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa wachezaji wengi waliobaki ni loko, hakuna hata mmoja ambaye aliitwa na Kim Poulsen.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake wana wachezaji kama sio 100% basi 99% wote ambao wako fresh kabisa kwenda katika international break. Kwa hiyo that's it, yani hapo ndo game inapokuwa inaanzia, na maana yake kocha alikaa nao muda mrefu sana kwa sababu hata ligi haikuendelea. Kwa hiyo kocha alikaa nao almost naweza nikasema wiki mbili kama sio wiki moja na
Mm. Yeah.
Moja na nusu.
ushee. Yes, kama wiki moja na ushee hivi, kwamba kufanya nao mazoezi session, training session za kutosha. Na uzuri mwingine ni kwamba mazoezi ambayo alikuwa anaendelea, yes, atakuwa ni kwa ajili ya msimu, kwa ajili ya kila kitu, lakini alikuwa anajua mechi inayofuata ni ipi, sio mechi ya ligi, ni mechi ya kombe ya shirikisho. Kwa kama walipata muda wa kupata videos za Tripoli wanavyocheza, maana yake wanazicombine hizo na wenyewe kwenye mazoezi yao.
Yes.
Nafikiri timing kwao imekuwa nzuri sana kwa sababu itakuwa tayari wamekusanya kila kitu kinachohitajika kutoka Tripoli, muda wa mazoezi wameupata, na mechi inayofuata ni mechi hiyo hiyo, sio kwamba wanaenda kucheza kwanza mechi ya ligi.
Mm.
Kwa ni mpira huko kwenye mahakama yao. Haimaanishi kwamba ndo tayari lazima washinde, kwa sababu unaweza ukapata muda wote wa maandalizi ukamsoma mpinzani wako, then kuna mechi ambayo inaenda kuchezwa uwanjani. Kuna hao wanaenda kucheza uwanjani ni binadamu, anaweza akafanya individual mistake, kautuliza mpira vibaya, kapiga back pass ambayo ni fupi, kacheza foul ambayo ni unnecessary, inakuwa ni free kick, mtu anafunga, ama ni kama ni penalty, ama golikipa kaudaka mpira vibaya, umemporonyoka, umeingia. Kuna kuaga na factors nyingi sana ambazo zinaweza zikaamua mechi ukiacha maandalizi, ila muhimu ni kwamba kocha yoyote anapenda maandalizi ambayo ni mazuri akiwa anamjua pia mpinzani wake.
Bana, sawa sawa, shukrani sana kwa DStv Zigo kama lote, DStv Poa. Kwa sasa unaweza kujipatia ofa hii, iwahi kweli kweli. Ni 06, wapigie simu hiyo 0659070707. Hii ofa bwana inakuwezesha wewe kupata full set ile DStv na ukajiunga kwa gharama nafuu kabisa. Hii ni gharama maalum ya shilingi 59,000 na ukipata kifurushi cha DStv Poa Zigo kama lote kwa mwezi. Sawa bwana, wahi sasa hivi ili uweze kupata ofa hii na uendelee kupata burudani za kinyumbani hapa, kupata burudani ya soka la kimataifa kwa maana ya biriani ambalo linaendelea pale katika Supersport na mambo mengine mengi, vipindi vya watoto na vipindi vingine vingi.
Sawa sawa.
Sawa, DStv za ndani kutoka Benin.
Zipi hizo? Zinasema kwamba
Sindikizwa mpaka airport.
sasa ndugu yangu, nasikia ndugu zangu mmejikaza kweli kwenye box huko, hata penalti hatujapata.
Tena na escort kabisa.
Mmejikaza jamani, ugenini huko basi jilegezeni kidogo.
Kuna chuma iko mwanangu, kimevutwa tu shati kidogo chali kwenye penalty box.
Acheni nongwa, tuendelee kuwajadili biashara jamani.
Mnaenda Benini mnapanda farasi tu. Haya, tuendelee.
Sawa, tunaendelea bado kujadili kwa kile ambacho tunatarajia kitatokea kesho, tukiamini kwamba biashara watafanya vizuri. Jojob, tumekubakiza wewe, tumemsikia Ambangile, lakini tumebakiza kwa upande wako. Tumeona biashara ni timu ambayo ilisafiri kwa tabu sana, ikaenda ugenini, lakini ilipata matokeo. Ikaja nyumbani the same, ikapata matokeo mazuri. Sasa inaenda kukutana na Al Ahli Tripoli. Ahmed ametoa background ya hiyo timu. Ni timu kubwa, of course ni timu nzuri, lakini biashara tukizungumzia kwa upande wa experience kwa mechi hizi za kimataifa sio sana, labda tuweke kwa wachezaji mmoja mmoja wale ambao wamekuwa wakiitwa timu ya taifa, nini wafanye kuweza kupata matokeo mazuri kwa siku ya kesho, pamoja na kwamba tunaona wamepata mapumziko mazuri tu ya kuweza kujiandaa, lakini nini sasa waweke kwenye akili zao?
Kuna vitu vingi viko against Biashara United kwenye mchezo huu. Kwanza ukubwa wa Al Ahli Tripoli yenyewe kwa Biashara United. Imeanzishwa muda mrefu kuliko Biashara, lakini CV yake ukisikia Al Ahli Tripoli, unajua mwingine anaweza akasikia hiyo CV afa akazungumzia labda inawezekana ni vitu mnazungumza ni vya zamani, lakini chukua kuanzia 2016, maana yake ni miaka mitano tu nyuma hapo. Alafu chukua rekodi ya Al Ahli Tripoli, ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa kuanzia 2016 kuja mpaka hii 2021, utaona kitu gani ambacho kinazungumziwa. Ile hatua iliyopita tulikutana na timu kutoka Eritrea. Biashara United ilicheza na timu kutoka Eritrea. Nilikuwa natarajia kwamba Biashara anatakiwa kupita kutoka kwenye ile situation.
Sure.
Sikuamini sana kama angeweza kushinda ugenini kutokana na nature ya safari yenyewe, lakini waliprove hivyo.
Hii Eritrea au Djibouti?
Djibouti, yeah.
Djibouti.
Sikuamini sana kama angeweza kufanya jambo ugenini kutokana na nature ya logistics zao kwenda kwenye huo mchezo, lakini amefanikiwa kupita. Sasa tunakutana na Libya, watu ambao of course mpira wao hautofautiani sana na sisi, na pengine wao wanaweza kama tuzidi kidogo sana, kidogo sana. Kwa hiyo ukiangalia Al Ahli Tripoli yenyewe naona ni kubwa kuliko Biashara. Alafu mechi kuichukua kuileta kwa Mkapa, another factor ambayo inaweza kawa ina play in advantage ya mgeni pia, sio tu mwenyeji lakini mgeni pia. Nasema kwa nini mgeni? Kwa sababu Biashara hawako used kucheza kwenye uwanja wa Mkapa. Yaani hiyo tuwe tu honest. Wanacheza mechi ngapi kwa Mkapa kwa msimu? Anaweza kaanza mechi mbili labda, akija kucheza na Simba, akija kucheza na Yanga. Ndio mechi ambayo atacheza pale. Vinginevyo 80% ya mechi zake katika ligi zote anacheza katika viwanja vya mkoani. Kwa hiyo kuileta hapo labda inawezekana kutokana na vigezo vya viwanja ambavyo vimewekwa na CAF ndio vimewalimitiwa kuja hapa. Kwa sababu mwanzo tunatambua kama walitaka kuchezea CCM Kirumba. Kwa hiyo Kirumba haijakaa sawa. Ndio maana amekuja hapa. Kwa hiyo another advantage kwa Tripoli. Kwa hiyo nadhani ni mtihani mkubwa sana kwa Biashara kuliko ule uliopita. Sasa sijajua mwalimu atakuwa ameiandaa vipi timu yake. Lakini ukisema kama wana watu ambao ni individual tu wenyewe wanaweza kaisaidia kutosha labda zaidi ya wanne, kwa sababu ili uwe strong kiasi hicho unahitaji kuwa na individual ambao wanaweza kaleta individual brilliance katika mchezo, almost wachezaji wanne mpaka watano. Hapo utazungumzia.